Kiufupi tu kwamba sisi tumejiandaa vizuri kama wachezaji, tuko poa, tuko sawasawa kabisa kuelekea mchezo wetu wa kesho. Tunajua mchezo utakuwa ni mgumu wa ushindani, lakini sisi tuko nyumbani, tunahitaji matokeo ya pointi 3. Tunajua Yanga kishatangaza ubingwa na bado anataka kuendelea kushikilia rekodi yake ya unbeaten, lakini sisi tunataka kutia doa au dosari katika mchezo wa kesho. Hataki apate furaha mbili, furaha ya ubingwa apate na ushindi. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho kwetu sisi ni either we win or they lose. Kuwafunga Simba mimi nadhani ilikuwa ni teamwork. Sikufunga peke yangu na sikuwa peke yangu uwanjani. Na katika mchezo wa kesho mwalimu katuelekeza namna gani ambavyo tunatakiwa kwenda kucheza ili tuweze kupata matokeo mazuri. Mwalimu kawasesi Yanga, kaangalia mazuri yao, katuelekeza namna gani tuweze kuwadhibiti ili yale mazuri yao yasiweze kutuathiri, lakini pia katuelekeza namna gani tuweze kutumia makosa, kwa sababu pia Yanga ni wazuri pamoja na uzuri wao, lakini wana madhaifu yao. So mwalimu katuelekeza tuweze kutumia yale madhaifu yao tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Mpaka sasa mwalimu alishamaliza maandalizi yake, kishatupa game plan yake. Kilichobaki ni sisi tu kwenda kuzitimiza zile dakika 90 katika mchezo wa kesho. Mashabiki wetu waendelee kuwa na imani na sisi, siku zote wakuwa pamoja na sisi, wanatuamini, waje kwa wingi kutusupport. Tunaamini support yao na maombi yao tutawapa furaha ya pointi 3 katika mchezo wa kesho.